Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni habari za biashara na masuala ya uchumi, na hapa yupo Juma Kapalatu akitujuza kile ambacho kimejiri usiku huu. Juma, habari za usiku huu Juma Kapalatu?
Nzuri tu Benjamin Mzinga.
Pengine lipi limechukua nafasi kubwa zaidi leo katika masuala ya biashara?
TIC inaendelea kuhamasisha uwekezaji hapa nchini Tanzania.
Haya, karibu sana uwanjani wako.
Asante sana. Habari za usiku watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari zetu za biashara na uchumi. Mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Bwana Godfrey Mwambe amezitaka taasisi zinazohusika katika kufanikisha uwekezaji hapa nchini zifanye shughuli zake kwa kuzingatia sheria na kuacha tabia ya kutafuta makosa kwa wawekezaji na kuwajibisha pasipo kuwaelewesha wanachotakiwa kukifanya wawekezaji.
Ukiwa na mawazo hayo, maanake utakwenda kwa mwekezaji au utakwenda kwenye kiwanda au kwenye sehemu yote ya kazi kwa lengo la kumwelewesha yule mtu, kwa lengo la kumjenga yule mtu na kumpitisha kwenye miongozo na kuhakikisha kwamba anafuata ile miongozo. Kama kampuni haijakaa sawa sawa, hakuna mtu ambaye anasimamia ile miongozo, washauri kwamba labda muwe na champion ndani, kama ni HR manager, finance au nani.
Na tunamshukuru Mungu na sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sasa hivi amebadilisha mfumo huu na eneo hili la uwekezaji kuwa kipaumbele katika nchi yetu, na tunaonekana kwamba tunapata watu champion. Imekuwa inatembelewa mara kwa mara na vijana wetu wa TIC.